Simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi, ikiwa leo ni sehemu ya tatu ya simulizi. Baada ya kifo cha Judy, basi mtoto wa Judy alibaki kwenye usimamizi pamoja na malezi ya babu pamoja na bibi yake. Na sababu ya kifo cha Judy ni kwamba kifo cha Judy kilitokana na damu nyingi zilizotoka mwilini mwake wakati Judy akiwa leba anaangaika kujifungua mtoto. Na kwa kuwa Judy alibeba ujauzito akiwa katika umri mdogo, hivyo basi njia zake za uzazi zilikuwa bado hazijakomaa. Hivyo Judy alishindwa kujifungua kwa njia ya kawaida na kupelekea kufanyiwa operation. Operation ndiyo iliyokuwa ni chanzo cha yeye kupoteza maisha. Judy alifariki wakati akiwa katika chumba cha operation. Alifariki Judy mtoto mdogo. Na kwa kuwa Judy alibeba ujauzito akiwa katika umri mdogo, hivyo basi njia zake za uzazi zilikuwa bado hazijakomaa. Hivyo Judy ilibidi afanyiwe operation. Operation ndiyo iliyokuwa chanzo cha yeye kupoteza maisha. Operation ya Judy ilianza vizuri tu, lakini kwa bahati mbaya ilimalizika vibaya. Maana baada ya operation kumalizika, mtoto alitolewa tumboni kwa Judy akiwa hai bin salama, ila isipokuwa mama yake mzazi. Yeye mzazi alifariki dunia na kumwachia simanzi pamoja na machozi baba yake mzazi. Hivyo basi baada ya mazishi na uoga maji kumalizika, basi mtoto alipewa jina na ubini wa kutoka katika familia ya nyumbani. Maana baba wa mtoto alikuwa hajulikani ni nani. Hivyo kwa kuwa mtoto hakuwa akijulikana ni nani baba yake, na kwa kuwa mtoto huyu alikuwa ni mtoto wa kiume, basi aliitwa jina kwa ubini wa Mshauri Mwema. Mtoto huyo aliitwa John Mshauri Mwema. John Mshauri Mwema hakuipata bahati ya kunyonya maziwa ya mama yake, bali yeye John alipata bahati ya kunyweshwa maziwa ya ng'ombe tangu uchanga wake mpaka pale alipofikia umri wa kukomaa na kuanza kupewa uji wa mahindi, na baadaye alianza kupondewa pondewa viazi mviringo, na hata baadaye umri ulivyosogea tena John alikuwa akilishwa ugali ulio laini pamoja na mchuzi wa maharagwe au mchuzi wa nyama. Ni miaka mingi sasa imepita, ni miaka mingi mno. Japokuwa John hajawa mkubwa sana, lakini kwa sasa John amesogea kiumri. Kwa sasa John yuko na umri wa miaka 7 na pia yuko darasa la kwanza katika shule ya msingi Jitegemee, Jitegemee Primary School. Ni shule ya msingi iliyoko pale pale katika wilaya ya Igunga. Na hata bibi yake na John hakuishia tu kumlea John mtoto wa mtoto wake, bali na yeye alifanikiwa kuzaa mtoto mmoja, naye huyo mtoto ni mtoto wa kike. Huyo mtoto akishirikiana na mume wake kuweza kumpata, basi kwa jina waliweza kumuita jina la Sabrina. Basi yeye mtoto wa kike aliitwa Sabrina. Aliambiwa kila akiitwa Sabrina basi aitike Rabaika. Sabrina yeye ameshafikisha umri wa miaka 5.
Maana baada ya kuwa Judy amefariki, basi yule mwanamke alipanga kutokuzaa mapema kwa ajili ya kumlea kwanza John. John alipofikisha umri wa miaka 2, hapo huyo mama akawa amebeba ujauzito. Na kwa wale ambao ndo kwanza wameanza leo kusikiliza simulizi hii, alafu wanashangaa kusikia nasema ya kwamba John ni mjukuu wa huyu mama ambaye ndo kwanza amezaa mtoto mmoja. Basi niwaambie kwa kifupi tu ni kwamba huyu mwanamke sio mama yake mzazi wa marehemu Judy, bali huyu mwanamke aliolewa na baba wa Judy huku Judy akiwa ni mjamzito. Judy alifanikiwa kuwa ameweza kuzaa mtoto wa kiume ambaye ndiye huyu John. Na hata hivyo huyu mwanaume, na hata hivyo huyu mwanamke aliolewa na baba Judy alikuwa sio mkubwa sana, bali alikuwa na umri wa miaka 25 tu tangu amezaliwa au tangu kuzaliwa kwake. Na pia wakati ambao anaolewa na baba Judy, huyu mwanamke alikuwa hana mtoto wala hakuwahi kuzaa kwenye maisha yake yote. Alikuwa bado mbichi, alikuwa bado kabisa. Nadhani hapo sasa kwa wewe au wale ambao ndio kwanza leo wameanza kusikiliza simulizi hii, mtakuwa mmenielewa kwa uzuri. Sasa tunaendelea. John yeye yuko darasa la kwanza na pia bado ni mdogo kiumri kama tu nilivyokuambia. John yuko darasa la kwanza na pia ana umri wa miaka 7. Ila japokuwa mtoto huyu ni mdogo, lakini kivumbi shuleni mpaka nyumbani. Kiukweli John ni mtundu sana, ni mtukutu sana, ni mbishi kweli kweli, na pia ni mgomvi sana. John anapiga wanafunzi wenzake shuleni. John anapigana na watoto wenzake mpaka nyumbani. John hataki kusikia wasemacho wazazi wake. Nyumbani kesi zilikuwa zinaletwa mara kwa mara ya kwamba mara John amempiga mwenzake, mara John amempiga jiwe mtoto mwenzake, mara amemnyang'anya kitu mwenzake. Yaani wazazi wa Judy walikuwa wakipokea kesi nyumbani sio chini ya kesi 7 zitokazo shuleni na hata nyumbani pia. Babu yake alikuwa akimchapa sana John. Lakini cha kushangaza, badala John aombe msamaha wakati anapokea kichapo, lakini yeye John alikuwa akimtukana babu yake. Yaani ilifikia wakati mpaka John akawa ananyimwa chakula, lakini wapi, tabia yake ya utukutu iliendelea pale pale na tena ilizidi kuzidi kasi kweli kweli. Bibi na babu walimlea mjukuu wao katika malezi mazuri tu, lakini tabia ya John ilikuwa ni tabia ya asili ya kuzaliwa, na tena huenda tabia hiyo alirithi kutoka kwa baba yake, maana katika familia ya huyu babu hakuwahi kabisa kuwa na mtoto aliye na tabia mbaya ya kama alionayo Judy. Babu yake na Judy wako chumbani wanakula chakula pamoja na mke wake. Basi baba wa Sabrina anamwambia mke wake, mke wangu,
Rabaika mume wangu.
Yani mimi sielewi kabisa, yani tabia ya huyu mtoto yani inanichosha sana.
Hautakiwi kuchoka mume wangu, maana sasa hata kama ukichoka ni nani atafanya badala yako wewe? Wewe ndio babu yake, utafanyaje sasa?
Yani mke wangu, raiti ningelikuwa namjua baba wa huyu mtoto, ningemwambia aje kumchukua mtoto wake, au ningejua baba wa huyu mtoto anapopatikana ningempeleka kabisa.
Ni kweli mume wangu, maana japokuwa mimi huwa siamini sana mambo ya mizimu, lakini nahisi huenda itakuwa mizimu ya ukoo wao Ukoo wa baba yake na huyu mtoto ndo wanamfanyia hivi. Yaani utakuwa ni mizimu ya kwao tu huyu.
Ni kweli mke wangu, maana siku zote maji huwa ni lazima yafuate mkondo.
Na hata hivyo mume wangu, siku zote maji huwa hayapandi mlima, na kama ikitokea maji yamepanda mlima, basi siyo yenyewe, bali ni mitambo tu ya umeme ndiyo imetumika kuyapandisha maji hayo. Na ikitokea mitambo hiyo imezima, basi maji hayatuendelea tena kupanda mlima, bali yatarudi kwenye asili yake ya kufuata mkondo.
Sasa mke wangu, tufanyaje kuhusu huyo mtoto?
Kwa sasa mume wangu, hakuna chochote cha kufanya zaidi tu ya kumwombea huyu mtoto kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye atakayemsaidia. Maana sisi tumejitahidi sana mume wangu, lakini wapi, mtoto hata habadiliki mume wangu.
Ni miaka 3 mingine imepita. John amefikisha umri wa miaka 9 na pia ameingia darasa la 4. Lakini japokuwa ameingia darasa la 4, lakini hata ajui kusoma wala kuandika vizuri. John anachokiweza ni kuzubaa tu darasani, lakini hawezi kabisa. John ana chongo pamoja na maongeo kwenye mwili wake, hasa maeneo ya usoni mwa uso wake. Hivyo yote hayo machongo na majeraha yote yalitokana na tabia yake ya utukutu, maana kuna wakati alikuwa akipigana anapiga na kuna wakati alikuwa akipigana anapigwa. Na kwa kuwa John hajui kusoma wala kuandika vizuri, basi walimu waliongea na wazazi wa John ili John arudie darasa la 3, maana akiendelea hivyo hivyo akiwa darasa la 4, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa yeye John kufeli ule mtihani wa darasa la 4 kuingia darasa la 5. Hapo sasa ndipo John alizila kuwa anafika shuleni na kuwa anaishia tu kupiga gaba mitaani. John hakuanza tu kuwa hafiki shule, bali John alikuwa anakaa vijiweni na wahuni akiwa anavuta sigara pamoja na wahuni. Babu yake John aligundua kuwa mjukuu wake ameanza kuwa afiki shuleni na pia ameanza kuwa anavuta sigara. Babu yake alijitahidi kumkanya mjukuu wake, lakini yeye mjukuu wake tu aliendelea na tabia hiyo hiyo ya kuwa anavuta sigara pamoja na kuwa na tabia ya kushinda vijiweni pasingali kufika shuleni. John alianza na tabia ya udokozi na kujikuta anaanza kuwa kibaka wa kuiba pesa nyumbani, na hatimaye akawa kuwa anaiba baadhi ya nguo za bibi pamoja na babu yake na kwenda kuziuza ili mradi tu apate pesa ya kununua sigara. Miezi ilizidi kusonga mbele. Hapo ndipo John alimwambia babu yake ya kwamba yeye hataki tena shule.
Oya babu, oya babu, mimi sitaki shule bana, mimi sitaki shule babu.
Sasa mjukuu wangu, ina maana tu wewe kuambiwa urudie darasa la 3 ndo umekasirika mpaka hautaki tena shule?
Sio hivyo babu bwana. Yaani kiukweli babu, yani wewe utapoteza tu pesa zako za bure kunisomesha bure. Maana mimi yani mimi sielewi kabisa babu. Yaani kila nikijitahidi kuelewa masomo darasani, lakini babu mimi sielewi masomo.
Sasa mjukuu wangu, unafanya nini baada ya kuwa umeacha shule? Maana elimu ni ufunguo wa maisha yako ya baadaye. Mjukuu wangu.
Oya babu, babu bwana, mimi sitaki bana masuala ya shule. Yaani Yaani wewe utamaliza tu pesa zako babu, mimi sielewi kabisa.
Sasa mjukuu wangu, utafanya nini baada ya kuwa umeacha shule? Maana elimu ni ufunguo wa maisha yako. Yaani ni bora usome alafu uishie darasa la 7 kuliko kuishia darasa la 4, mjukuu wangu.
Ah, babu, hiyo kuishia darasa la 7 kwio? Ah, hizo sasa mimi nikwambie babu, hizo unazoongea sasa hivi hizo ni siasa tu. Kwani ni nani alikudanganya kwamba eti elimu ni ufunguo wa maisha? Sasa kama elimu ni ufunguo wa maisha babu, mbona kuna watu wengi tu wamesoma shule, wamesoma mpaka mavyuo huko, lakini kwenye maisha yao bado hawajafanikiwa. Lakini kuna wengine kabisa hawana elimu lakini wamefanikiwa. Sikia nikwambie babu bwana, usizingue bwana babu. Ah. Sikia nikwambie basi, bidi kupange basi. Elimu yani elimu haimfanyi mtu atoboe babu. Alafu babu, sikia nikwambie, kama ni kweli elimu ni ufunguo wa maisha, basi hiyo ilikuwa ni zamani. Lakini kwa sasa elimu sio ufunguo tena wa maisha babu, bali kwa sasa elimu ni kifungo tu cha maisha. Yaani mtu anajitahidi kweli kusoma, anasoma we, yani mpaka mavyuo huko, mavyuo vikuu anaenda anasoma we, lakini akirudi mtaani hakuna kazi, yani ajira hakuna, serikali yenyewe haina ajira, alafu mimi nisome nini sasa? Alafu babu, hata serikali yenyewe inajua kabisa ya kwamba elimu haina maana. Ndio maana serikali ikaona itoe tu elimu bure. Serikali babu ilitoa elimu bure bure babu, kwa sababu serikali iliona kabisa ya kwamba elimu haina maana hasa kwenye mafanikio. Ah, babu we, kwa sababu babu, siku zote babu, kitu cha thamani mtu hawezi kupewa bure. Ndio maana hata serikali iliona elimu sio kitu cha thamani, ndio maana ikatoa bure. Mbona serikali haijatoa mahela bure bwana? Mahela yana thamani. Mbona serikali haitoi magari bure kwa watu bwana? Haitoi mabaiskeli, haitoi pikipiki, haitoi tu. Alafu inatoa elimu bure. Elimu haina maana babu, mimi sitaki masuala ya shule hayo. Hayo elimu bure hayo, sitaki mimi bwana babu, mimi sitaki tu hapo.
Dhamira pamoja na msimamo wa John ilikuwa ni kwamba hataki tena shule, na hiyo ndiyo ilikuwa ni msimamo wake. Basi tangu hapo John aliacha shule kabisa na kubakia tu kuwa anakula nyumbani, analala nyumbani bure na kushinda vijiweni. Kwa sasa John amefikisha umri wa miaka 17 na yule binti Sabrina amefikisha umri wa miaka 15. Na pia babu pamoja na bibi yake na John walifanikiwa tena kupata watoto wengine wawili wa kike. Hapo sasa babu na bibi wa John wakawa na familia ya watoto watatu pamoja na mjukuu wao mmoja. Hapo mwanzo babu yake na John alikuwa amejenga nyumba moja yenye vyumba viwili na sebule. Lakini alivyoona familia imeongezeka, basi babu yake na John alijenga tena chumba kimoja na sebule kwa ajili ya kuishi yeye John. Maana sasa John ameshakuwa kijana mwenye umri wa miaka 17. Hivyo wasingeliweza kuchangamana kwenye chumba kimoja na kulala pamoja na wajomba zake wa kike. Maana watoto wa babu yake John kwa John walikuwa ni wajomba zake. Kwa sasa John sio tu sigara, bali kwa sasa John anavuta na bangi. John amekuwa ni muhuni kweli kweli. Babu pamoja na bibi yake walijitahidi kumkanya na kumkataza mara kwa mara na tena kadha wa kadha, lakini John alikuwa asikii la muazini wala la mnadi swala. Babu yake aliwahi kumpeleka mjukuu wake kwenye gereji ya magari ili achukue ufundi wa magari, lakini John akiwa kwenye mafunzo aliiba spare pamoja na spana za magari na kwenda kuziuza kwa bei che, yani bei ndogo, kwa ajili ya kuweza kupata pesa kununua bangi pamoja na sigara. Yani mpaka alifukuzwa gereji kwa ajili ya wizi. Na hata nyumbani pia John alikuwa akiiba pia. Yani mpaka babu yake aliwaza kumfukuza mtoto huyo Nyumbani, lakini alishindwa kufanya hivyo kwa sababu alihofia nafsi ya marehemu mtoto wake Judy, ya kwamba nafsi ya mwanaye itakuwa ikimlilia na kumsikitikia kwa sababu baada ya kuwa yeye amekufa, mtoto wake amefukuzwa nyumbani. Japokuwa mwanzoni babu na bibi walikuwa wakimpenda sana mjukuu wao John, lakini sasa mapenzi yameanza kupungua kutokana na tabia ya John kuzidi kuwa mbaya kwelikweli. Bibi na babu hawakuweza kumfukuza John na pia hawakuweza kuwa wanamnyima chakula, bali walimwachia tu Mungu ya kwamba kama siku moja Mungu akibadilisha tabia ya mtoto huyo na kuwa tabia nzuri basi sawa, na kama Mungu asipombadilisha na kuibadilisha tabia ya mtoto huyo kuwa inavyotakiwa basi yote sawa. John yeye alisoma na kuishia darasa la 4, lakini yeye Sabrina mpaka sasa bado anasoma na pia yuko katika kidato cha kwanza. Yeye Sabrina ana umri wa miaka 15. Maisha yalizidi kusonga mbele na siku ya leo ilikuwa ni siku ya huzuni kwa familia, maana familia ilipata msiba, na aliyefariki ni yule shangazi yake na Judy ambaye aliyekuwa akimtesa pamoja na kumnyanyasa Judy. Ni yule yule shangazi yake na Judy aliyekuwa amemnyanyasa na kumfukuza Judy wakati Judy akiwa amepata ujauzito wa John. Hivyo basi, kwa kuwa Sabrina yeye alikuwa yuko kwenye mitihani, basi yeye hakuambiwa aende msibani, maana msiba ulitengwa kule kule katika kijiji cha Mgazi katika wilaya hiyo hiyo ya Igunga. Lakini John yeye alikataa kabisa kwenda kushiriki mazishi.
Oya babu, oya babu, unazingua babu. Mi babu, mi siendi msibani mju babu.
Sasa mjukuu wangu, wewe ushakuwa sasa, haupaswi kuwa na tabia za kitoto, kwani kwa sasa wewe sio mtoto tena mjukuu wangu. Twende msibani, maana usipofika msibani watakufikiria vibaya ndugu.
Oya babu we. Oya babu. Kwani huo msiba bila mimi wewe marehemu hawezi kuzikwa? Yaani kama mimi, yani mimi nisipoenda kani hatozikwa marehemu, nendeni mkamzike bana. Mimi siendi bwana babu. Oya babu, usizingue bana babu. Nataka nikutukane babu, hapo ndo inaonekana mimi na mdomo mchafu bwana babu, mimi siendi kwenye msiba ule bwana.
Basi bwana, babu aliondoka pamoja na mke wake pamoja na wale watoto wengine wawili wadogo, na nyumbani wakawa wamebaki watu wawili ambapo ni John pamoja na Sabrina. Sabrina yeye hakuweza kabisa kwenda msibani kwa sababu ya mitihani ya shule. Sasa ni saa 2 za usiku. Sabrina ameshaivisha chakula usiku. Sabrina amekaa sebuleni baada ya kuwa ametoka kuoga, na baada ya dakika kama 20 hivi John naye akawa amerudi kutoka kule alikotoka na kuingia mpaka sebuleni alipokuwa amekaa mjomba wake. Lakini leo John alionyesha kuwa ni mnyonge sana. John alionyesha kuwa na unyonge kwa kiasi kikubwa sana, yaani hatimaye mpaka akawa anatia huruma. John alifika sebuleni akakaa kwenye kochi huku akionyesha dalili ya huzuni na machozi yakimrengarenga. Hapo Sabrina alishangaa sana mjomba wake kumuona akiwa katika hali hiyo, kiasi kwamba hakuwahi kumuona akiwa hivyo. Ndipo Sabrina alimwambia mjomba wake,
Mjomba, mjomba, jamani mjomba, mjomba, mbona uko hivyo mjomba? Mjomba, ni nini kimekukuta mjomba wangu? Au itakuwa unajutia kwa sababu baba alikwambia uende kumzika shangazi lakini wewe ukakataa mjomba wangu?
John aliendelea kuwa kimya tu bila kumjibu chochote mjomba wake.
Mjomba, sasa usiponiambia mimi ni nani utamwambia mwingine? Au kwa sasa hata mimi haunipendi mjomba wangu? Niambie mjomba, mjomba, niambie mjomba.
Sabrina yeye ndiye aliyekuwa Akielewana sana na mjomba wake John. Hivyo John alishindwa kukaa kimya. John alianza kumweleza mjomba wake Sabrina.
Oh, mjomba wangu we. Yaani mimi kinachoniliza hapa mimi kuniweka kuwa taabani yani ni kimoja tu mjomba.
Swahiba, simulizi hii inaitwa Nyumba ya Wachawi. Ina mengi kweli kweli, ina mengi kweli kweli, lakini leo tunaishia hapa ikiwa imebamba kweli kweli. Yaani kama simulizi hii ingekuwa ni chakula, basi tungekiita chakula aina ya wali mchanganyiko na maharagwe bwana, maana wali wa maharage ndicho chakula namba moja duniani kupendwa na kuliwa na watu wengi, hasa katika nchi za Afrika.